The kind of politics that imeanza kukuja sasa, unapata most of the political leaders wanajaribu kujaribu kureinstate the status quo, how things were running previously. But sasa saizi the world is changing. Wa Kenya, unajua what I think most of Kenyan politicians did not get is the kind of monster they were creating. Unaona ile time yenye walikuwa wanaambia wasee ati mzaane, mkuwe wengi tupate kura. Sasa hiyo kuzaana ndio watu wamezaana, ndio hao maGen Z wamekam. Na hawa maGen Z sasa nao watu kitu wanafanya ni kudemand.
Their right share.
Yeah, ni kudemand juu it is a monster that it was created na the same politicians.
Their rightful position. Their right.
Wamekuja, wameenda shule, wamesoma, wako hata na akili yenye hata kushinda most of the politicians.
Wamesoma, wamemaliza shule nyingi sana. True, true, true.
Ni vile tu ati ule msee ako pale anaweza tumika kama puppet ya mtu fulani aweke do kwa mfuko.
Yeah.
But for you to be there speaking your mind, speaking the truth, speaking your real philosophy, because unajua shida zinatendeka huku chini kwa ground. Juu wewe uko hapo. Most of these guys, they are not on the ground. They rely on information that is being sent to them by maybe watu wengine wenye maybe these guys are just lying to you to make you feel good.
Watu wao.